Yeah, bana, leo ikiwa ni Alhamis ya tarehe 4 Julai 2024, nataka nikurudishe mpaka miaka 10 iliyopita. Leo ni TBT, Throwback Thursday, wazungu wanakuambia hivyo. Bana, kama tunavyojua 2014 Oktoba 18 kulikuwa kuna tamasha kubwa sana la Serengeti Fiesta ambayo ilikuwa inafanyika hapa nchini kwetu. Tamasha ambalo liliwakutanisha miamba ya muziki barani Afrika, lakini pia wakali wa muziki wa rap kutoka nchini Marekani. Na moja kati ya msanii ambaye aliweza kushiriki katika tamasha la Serengeti Fiesta mwaka 2014 ambaye alikuja hapa nchini kwetu ni mkali wa rap kutoka nchini Marekani, namzungumzia T.I., akiwa na kipindi hicho akiwa na trend na mangoma kama No Mediocre akiwa amemshirikisha Iggy Azalea, lakini pia ngoma kama The Money akiwa amemshirikisha Young Thug na mangoma mengine makubwa, ngoma kama Love Your Life akiwa amemshirikisha Rihanna. Yote aliyapiga katika stage ya Serengeti Fiesta mwaka 2014 nchini kwetu. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu walikipenda zaidi, lakini pia moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa excited kutoka kwenye tukio hilo ni baada ya kukutana pia katika stage moja na mkali wa muziki wa Afrobeat kutoka nchini Nigeria, namzungumzia Davido Obio. Actually show ilikuwa kali sana, lakini pia watu wote walikuwa excited, walifurahi kile kilichotokea kwenye stage, lakini pia mafans pia walikusanyika kwa wingi kushuhudia hiyo performance ya aina yake. Sasa kabla ya show bana, kulikuwa kuna mkutano wa waandishi wa habari ambao ulikuwa ulimkutanisha mwamba huyo T.I., lakini pia bila kumsahau Davido. Na moja kati ya kitu ambacho waliongea pale, Davido baada ya kupewa muda wa kuongea bana, alitoa ya moyoni na akasema kwamba mimi nimekuwa excited, nimefurahi kuperform katika jukwaa moja na mkali T.I. Akaonyesha kuna namna fulani hivi kama ni kitu kikubwa kwake, na of course inaweza kaa pia ni historia kubwa sana katika safari ya muziki wake barani Afrika toka alipoanza. Lakini pia moja kati ya kitu pia ambacho nataka nikukumbushe wewe ambaye unanifuatilia right now kwenye YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV. Actually Tanzania imekuwa na matukio mengi sana makubwa ambayo yametokea kipindi cha nyuma, lakini pia ukiangalia katika muziki wetu wa Bongo Flava kumekuwa kuna namna watu ambao wanasupport huu muziki wakitufanya sisi wa Tanzania wenyewe tunakuwa excited, kwa sababu wanakuwa wanatuletea vitu vinakuwa vikubwa, lakini pia vinaandika historia kubwa katika muziki wa Bongo Flava. Tamasha kama hili la Serengeti Fiesta ambalo lilifanyika miaka 10 iliyopita kumkutanisha Davido pamoja na T.I., wakali wa muziki ulimwenguni, katika performance moja hapa nchini kwetu Tanzania, sio kitoto, ni kubwa sana, lakini pia that's good for the game. Sasa moja kati ya kitu ambacho nilikuwa napita kwenye comment za washikaji zangu wakawa wananiambia, "Oh, Bounce, hivi ilikuwaje hiyo performance mkali Davido, ilikuwaje? Davido alikuwa kipindi hicho anatamba na ngoma gani?" Sasa nataka nikwambie tu pia kama tunavyojua Davido ashai kufanyaga collab na Diamond Platnumz. Hiyo collab ilikuwa ni remix ya My Number One. Actually hiyo tunaweza tukasema ndo collab ya kwanza kubwa kuwahi kutokea hapa nchini kwetu, ukiachana na ile collab ya Alikiba featuring R. Kelly, lakini pia na wasanii wengine wakubwa kama akina msanii kutoka nchini Kongo pale Fally Ipupa. Ilikuwa ni collab kubwa sana, lakini pia huwezi ukaacha kuitaja collab ya kwanza kabisa ya Diamond Platnumz featuring Davido ambayo ilikuwa ni remix ya My Number One. Sasa nataka uniandikie kwenye comment hapo, ikiwa leo ni Alhamisi TBT Throwback Thursday, hivi unahisi ni tukio gani jingine kubwa sana ambalo lishawahi kutokea katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava ambao linaweza likabaki kama historia nchini kwetu? Bana, mimi naitwa Bounce. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, make sure una subscribe, una like, una comment, lakini pia ukitufollow katika page zetu za Instagram pale utakuwa umetisha kinoma noma. Sisi hivi ndo huwa ufanyage kila siku. See you next time.